Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel hii. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe pamoja na ku turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi tunatazama kile ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu Dar es Young Africans, na tayari nilikwisha kukufahamisha kuhusiana na bifu ambalo limeibuka hasa ule ubishani kati ya Engineer Hersi Said pamoja na klabu ya Simba, ambapo Murtaza Mangungu naye pia ameweza kunyanyuka na kutoa tamko kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wao. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ile hotuba ambayo aliifanya Engineer Hersi Said pale Doha, Qatar, kuhusiana na mwenendo wa vilabu vya soka hapa nchini, lakini pia kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mabadiliko, mchakato wa mabadiliko ya vilabu mbalimbali vya Afrika, na tumeona kila mmoja akiwa anavutia upande wake. Kwa upande wa Hersi anakuambia kitu ambacho walikifanya ni kuwasilisha tu kama elimu, lakini pia kwa upande wa Simba Murtaza Mangungu akaja kusema kwamba Engineer Hersi alipaswa kuanza kufagia sehemu ambayo amesimama na sio kwenda kuanza kudiscuss mambo ya watu wengine, na akaeleza akaenda mbali zaidi na kusema kwamba wao hawategemei kupata branding kutoka kwa upande wa Yanga, na nimeona pia vyanzo mbalimbali vya habari vikieleza kwamba huenda Simba wakaipitia ile hotuba ambayo ameifanya Hersi na kuangalia kama inashusha brand yao, basi kesi ikaweza kufunguliwa na kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakadai fidia au wakataka aweze kutoka hadharani na kuweza kuelezea vizuri kile ambacho alikuwa anakimaanisha kwenye ule mkutano. Unajua vilabu hivi vinategemea sana mambo ya branding, lakini pia vinategemea kuzungumzwa kwa mazuri ili viweze kupata wadhamini mbalimbali ambao ndio wanasaidia kwenye mchakato wa uendeshaji wa timu. Bila dhamini za vilabu, basi tutaona vilabu hivi vikianza kupitisha mabakuli, lakini pia kuanza kuomba kusaidiwa kwenye kufanya sajili mbalimbali za timu. Nakumbuka kwa upande wa Yanga kipindi ambapo hawana GSM, mambo yalivyokuwa, bakuli linapitishwa ili wachezaji waweze kusafiri. Mwinyi Zahera aliwahi kusema kwamba alikuwa anatumia mpaka kiasi chake cha fedha ili kuhakikisha timu inaweza kupata malazi mazuri, lakini pia kuwapa hamasa wachezaji mambo yaende vizuri. Lakini GSM kama mdhamini alipoona fursa, lakini pia ni baada ya kuona pia nembo ya club au thamani ya timu ni kubwa, akaamua kutia mzigo, anapata faida kwa upande wake pamoja na timu pia inazidi kufanya vizuri, na ndo hapo ambapo tumeona wameweza kufika mpaka sasa hivi na kuweza kufikia mafanikio haya ambayo tumeyaona mara nne kuweza kuchukua taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia akiweza kutinga fainali ya kombe la shirikisho 2023 akiwa chini ya kocha Nabi na kuishia hatua za makundi pamoja na hatua mbalimbali ambazo amekuwa akizipiga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. So kikubwa ambacho kinazungumzwa ndo hicho, lakini kubwa zaidi kuna kingine ambacho kinatazamwa zaidi ni pamoja na wananchi hawa hawa wanataka kuibomoa klabu ya Simba na ni kupitia mkanganyiko ambao unaendelea kwa wakati huu, na tayari nyota mbalimbali ambao wameshawekwa kwenye rada za uongozi wa Yanga ili kuweza kunyakuliwa hasa katika dirisha dogo la usajili. Na kama unafahamu, Elie Mpanzu Kibisawala ndio chaguo la kwanza ambalo linawindwa na wananchi, lakini chaguo la pili ni Morris Abraham, huyu kijana ambaye ameonyesha kuwa ana mwenendo mzuri, lakini pia kiwango ambacho amekuwa kikionyesha kwenye michezo kadha wa kadha kimeonyesha kabisa huyu anastahili kuweza kupata sehemu nzuri zaidi ya kuweza kuonyesha kile ambacho kipo. Sio kwamba Simba sio sehemu nzuri, hapana, lakini kunajua kuna jicho ambalo sajili hizi pindi zinapofanyika, basi watu wanaangalia sehemu ambayo wanataka waboreshe, wanatia mzigo, alafu mtu anaibuka kwenda kutumikia timu nyingine. Tumeona Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kitu kilichotokea, lakini pia tumeshuhudia kwa Clatous Chota Chama, kwa Jonas Mkude na wengineo ambao wametoka Simba kisha kwenda pale Jangwani. Sasa kwa upande wa Yanga ndo hivyo, tayari wamekwisha kuzungumza na meneja au msimamizi wa Elie Mpanzu Kibisawala na nilisha kufahamisha kuhusiana na hilo, lakini kwa sasa hivi pia wanafanya mpango wa kuweza kufanya mazungumzo na Morris Abraham, na nikukumbushe tu kwamba Morris Abraham wakati anatua Simba au anaenda Simba, Bwana Ali Samatta ni mmoja kati ya watu ambao walimshauri aweze kwenda kumwaga wino pale Msimbazi. So inaelezwa kwamba alilamba mkataba wa mwaka mmoja kwa ajili ya kufanyiwa uangalizi. Na nikukumbushe pia wakati Morris Abraham anafanya interview alieleza kwamba wakati ambao anaenda Simba hata Fadlu Davids alimwambia kwa wakati huu ambao tunakutazama usiogope, usiwaze kuondoka, endelea kuchili hapa hapa, bali utapata nafasi ya kuja kuitumikia Simba, na ndio kitu ambacho kilikuja kutokea. So mkataba wake inaelezwa kwamba hana mkataba wa muda mrefu kwa mujibu wa tetesi mbalimbali ambazo nimezipata kupitia kwenye vyanzo mbalimbali vya habari, na inapelekea wananchi kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na meneja wake kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakamwaga mkwanja kisha akajiunga na timu ya wananchi. So mambo ni moto ndani ya mkoto Msimbazi, na inaripotiwa kwamba mustakabali wa Morris ndani ya Simba Sports Club umefikia kikomo baada ya bwana mdogo huyo kugoma kuongeza mkataba. Ameweza kugoma mkataba. Mkataba wa mashaka. Viongozi wa Simba walimpa mkataba wa miezi 6 pekee kutokana na kutokumwamini vilivyo kufuatia takwimu au stats ambazo alikuwa nazo kipindi cha nyuma. Lakini pia mwisho wa boli mkataba huo unatarajiwa kufikia tamati mwezi Januari. Miezi 6 mwezi Januari kibati kinaisha. Upande wa pili, baada ya kuona viongozi wa wampi anachostahili, Morris amegoma kusaini dili jipya la Msimbazi na tayari amekubali kusaini upande wa pili Jangwani. Tetesi zinaeleza hivyo, na hii inaashiria pigo kwa upande wa Simba iwapo kijana huyo hatakuja kuondoka na kwenda kulamba mkataba mzito kwa kile kiwango ambacho amekionyesha mpaka sasa hivi, basi itakuwa ni pigo kubwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona nafasi mbalimbali ambazo amekuwa akizitengeneza kwenye michezo kadha wa kadha. Tumeona pia namna ambavyo amekuwa akibadilisha timu pindi ambapo anakuwa uwanjani, mchango ambao amekuwa akionyesha kwa upande wa washambuliaji. So akienda Jangwani kuna kitu kitapelea pale Msimbazi, lakini pia ni pigo kubwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao mpaka sasa hivi bado wanaendelea kujitafuta na wanaendelea na ile kauli mbiu yao ya kwamba wao wanajenga timu. So kwenye ujenzi wa timu, kama wachezaji muhimu ambao unategemea wakusaidia baadaye wanaanza kunyofolewa mapema, hii inakuwa sio vizuri, na ndo hivyo wananchi wanatumia upenyo huu wa mgogoro ambao unaendelea baina ya wanachama pamoja na viongozi wao, lakini pia viongozi wenyewe kutokuelewana ndani ya Simba nayo pia inasababisha haya kuendelea kutokea. Kwa hiyo fahamu tu kwamba Morris Abraham pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala, vyanzo vya kuaminika vimekwisha kunifahamisha kwamba wapo kwenye rada za wananchi. Ni swala la muda tu kuweza kushuhudia kijana Morris Abraham au Elie Mpanzu Kibisawala akikubali kutua kwa upande wa wananchi, na sio kwa mara ya kwanza wala mara ya pili. Na nimeona pia hata jasusi la Ali Shaban Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africans akifafanua kuhusiana na hicho ambacho kinakuja kutokea. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone kama kutakuwa na mabadiliko, basi nitakufahamisha, lakini pia kama kutakuwa na info zozote ambazo zitakuwa zinaendelea chini kwa chini utazipata hapa hapa. Kikubwa usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote za sports pamoja na entertainment. EX till next time.